Yaqulu Jabir, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu ayami dunya ayyamul ashr, bora ya masiku ya dunia, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia, ayyamul ashr, ni haya masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijjah. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-Imam al-Alim Abu Uthman an-Nahdi rahmatullahi ta'ala alayhi, tabi'i kabir min sadati at-tabi'in, bal min al-mukhadramin alladhi adraka al-islam wal-jahiliyya. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, kanu ay as-salaf yu'azzimuna ثلاث عشرات، العشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأخير من رمضان، والعشر الأول من المحرم، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Maneno haya yamenukuliwa na al-Imam al-Alim Abu al-Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Azim at-Tabsira, anamnukuu tabi'i al-Jalil Abu Uthman an-Nahdi anasema, kanu, walikuwa salaf, yuadhimuna thalatha asharat, Wakiadhimisha makumi matatu. Kuna makumi hayo matatu salafu salih, wema wetu waliotangulia walikuwa wakiadhimisha. Akataja al-ashru al-awwalu min Dhul-Hijja, kwanza ni kumi la mwanzo la mwezi wa Dhul-Hijja, kumi hili ambalo tumelianza leo. Walikuwa salafu wote waliotangulia wanaliadhimisha na kulitukuza. Kisha akataja wal ashru al-akhiru min Ramadhan, na kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, wal ashru al-awwalu min al-Muharram, kadhalika na kumi la mwanzo la mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu baada ya Dhul-Hijja. Baada ya mwezi huu utaingia mwezi wa Muharram. Haya ni makumi matatu salafu salih walikuwa wakiadhimisha.